الحمد لله منشئ الأيام والشهور ومفني الأعوام والدهور. أحمده سبحانه ربي وأشكره وأتوب إليه وأثني عليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أراد ما العباد فاعلون، ولو عصمهم لما خالفوه، ولو شاء أن يطيعوه جميعا لأطاعوه. ثم الصلاة والسلام على رسول الأمة وسيد الثقلين محمد بن عبد الله، صلى الله وملائكته وصالحون من عباده، كما وحد ربه وعرف به ودعا إليه. اللهم وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye anaweka siku iwe ni mawaidha kwetu, anaondoa miaka na karne iwe ni ibra kwa ulimwengu. Na msifu na mtukuza Rabbul Izzati wal Jalal aliyojalia nyakati ziwe dual, nyakati zibadilike. Nashahidia kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, hana mshirika. Nashahidia kuwa Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Amani na salama zimemkia Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, yanaalize na sahabazi na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sababu pekee itatufikisha katika pepo yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya. Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema baada ya kumlani shetani na kuwa kabla yake ameapa yeye, anasema kila mtu ni lazima apite motoni, hakuna njia nyingine zaidi ya kupita juu ya moto, hakuna nyingine. Mwenyezi Mungu amesema wa in minkum illa wariduha, kila mmoja katika nyie atapita pale juu. Hapa ndipo yatabayanu man baka mimman tabaka, atabainika anayelia na yule mwenye kujiliza. Ukiwa na mambo ambayo hayako sawa, utabaki hapo. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuokoe na hii njia nzito siku ya mwisho. Waislamu, Mwenyezi Mungu baada ya kuwapa hakuna yoyote isipokuwa atapita hapo, akamalizia akisema thumma nunaji alladhina taqaw, tutawaokoa waliopata ucha Mungu. Hayo ndiyo aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo sababu pekee ya sisi kuokoka. Ibadallah, ndugu zangu waumini, leo hakuna darsu muanwan, hakuna darsa yenye unwani maalum, isipokuwa kuna laqatat wa siyar wa ahdath allati waqa'at fi hadha ash-shahr, matukio ambayo yalitokea mwezi wa pili ambao ndio mwezi huu wa Kiislamu. Tuko katika mwezi wa Safar ambao ni mwezi wa Arabu kanu yatashaamun, walikuwa wanaona kuwa ni mwezi wa nuksi, hakuna mapato. Ukioa katika huyu mwezi mambo hayatoenda vizuri, ukilangua katika huyu mwezi ni tatizo. Ukiwa utafanya muamala wowote basi ufahamu kuwa utafeli. Wakauita mwezi wa Safar, mwezi wa zero, hakuna mwezi ambao una nuksi, hakuna chochote utapata. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana majibu tosha kutoka kwa Mola wake. Amekuja duniani kumejawa na matatizo kemkemu na balaya na mitihani na mafunzo ambayo yalidumu muda mrefu na si sahihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Jumatatu alipata utume. Hapo ndipo ulimwengu ukapata nuru na nafuu, kwa sababu amekuja mwalimu. Ulidal huda falkainatu diyau wa fami zamani tabassumun wa diyau. Amesema Ahmad Shauqi, umezaliwa uongofu, falkainatu diyau, walimwengu wote wote wamepata nuru, na utadhani nyakati zinatabasamu kwa ujio wake Sayyidu Thaqalain Muhammadu ibn Abdillah. Siku ya Jumatatu ilikuwa ni siku ya kwanza alipata utume kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Alipopata utume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa majibu kwa ulimwengu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakuta kuna fujo ulimwenguni, akakuta kuna vurugu, nidhamu hazipo, akaanza kubadilisha moja baada ya nyingine katika muamalati, mfumo wa maisha, na katika ibadati na ibada ambazo alizikuta ambazo la tasubu fi maksadi rabbil alamin jalla wa ala, hazimwagi katika malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapata utume, akaanza kujibu moja baada ya lingine. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuta kuna ndoa hapo kabla. Hizo ndoa hazikuwa sahihi, lakini walikuwa wakioana. Baadhi ya Waarabu wa Makuraishi walioana kwa ndoa ambazo zinaitwa nikahu rahti, ndoa mtu anaolewa na wanamume saba, wanamume wa tisa, wanamume watano, wanamume watatu. Lakini ikitokea anapata mtoto, hapa wazee wa mjini yati dauruhum, role yao inakuja, wanakuja kutazama huyu mtoto anamfanana yupi katika hawa wanamume watano au tisa au saba. Ole wako akufanane, inawezekana akakufanana, lakini huna kinasaba naye, inawezekana ole wako akufanane, basi unanasibi huyu mtoto ananasibishwa kwako, wewe ndio baba yake, japokuwa ana wababa wengi. Nani aliweka huyu ujauzito? Allah subhanahu wa ta'ala anatambua. Hii ndoa alikuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akakuta kuna ndoa inaitwa nikahu shighar, ndoa ambayo ni shighar, ndoa hakuna mahari, nipe dada yako nikupe dada yangu na mambo yamekwisha. Hiyo ni ndoa aliikuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akalazimika kuibadili. Aliibadili vipi? Akakuta kuna ndoa nyingine, ndoa yenye utundu kwelikweli. Mtu anaoa, lakini akioa siku yake ya kwanza ambayo ataanza kukutana na mme wake, ndoa inaitwa nikahul istibdaa. Yote haya mtapata reference katika kitabu Zadul Maad Ibn al-Qayyim al-Jawzi, mtunzi wa kitabu huyo. Waislamu, hii ndoa aliikuta Mtume, nikahul istibdaa, ndoa mwanamke anaolewa, lakini siku yake ya kwanza, usiku na majina katika sheria yetu. Kuna usiku unaitwa Lailatu Qadri, huyu mnaufahamu. Kuna usiku unaitwa Lailatu Samar, usiku wa mazungumzo, ulipigwa vita na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuna usiku unaitwa Lailatu Dakhl, usiku wa mwanzo kabisa kuijua dunia yako wewe na mke wako. Huyu usiku una maana kwa wanandoa, haupotei katika dhakira ya mmoja wetu. Waislamu watukufu, akakuta huyo usiku upo, wao wanahudumisha kwa kuleta mtu msanii mwenye jina, mtu ambaye ana nafasi katika jamii yao. Anachukuliwa huyu mtu ndiye anaianza siku hii na huyu mama harusi. Akipata mtoto, huyu mtoto inakuwa ni fahari kwa baba yake, yani baba aliyofunga ndoa, japokuwa sio baba yake wa kumzaa, inakuwa ni fahari. Mambo yalikuwa hivi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kabla ya kupata utume alijibu, lakini majibu hayakuwa sahihi, kwa sababu alisema wa inna adama la mujandalun fi tinati, hata Adamu kumbukeni, aliandaliwa katika udongo ambao mimi hapo nilikuwa nimeshaandaliwa. Hadithi sahihi, hadithi sahihi inapatikana katika Fathul Bari. Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka yake 25 alijibu ulimwengu, hiyo njia mnayoelekea sio mie naoa. Akamuoa Khadija bintu Khuwailid, na ndiyo mke wake wa kwanza. Ndugu zangu Waislamu, alivyomuoa Khadija, anfaka alaiha 25 bakran, akamtolea mahari kutoka katika mfuko wake ngamia, watoto wa ngamia 25, kana kwamba anajibu mashia, kana kwamba anajibu watu wenye kuoa bila mahari. Lazima utafute mahari, usithubutu kuhisi au kuona ya kuwa hii ndoa inaweza ikasonga mbele bila mahari. Ni sheria katika sheria alizokuja nazo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Asakir katika kitabu chake akasema hapana, alitoa ithnatai ashara auqiya, alitoa arja grama 12. Ibn Asakir anawajibu waliozungumza katika Rahiqul Maktum kuwa alitoa ngamia 25. Wala lumum alitoa mahari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofikisha miaka 40, hapa alikuwa alishakuwa na binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Fatima Zahra, akawa amemuoza, lakini ndoa yake ilikuja katika ule ule mfumo. Mama wa binti Aliolewa mwezi wa pili, mwezi wa Safar, ambao ni mwezi jamii yote inaitakidi ya kuwa ni mwezi wa mkosi na nuksi. Mtume akajibu haya matokeo, mimi naoa nione nuksi inaanzia wapi, inaishia wapi. Akamuoa Khadija, akawa ndio mwanamke bora kamula minarijali jamiuhum walam takmul minan nisai illa arba, wanamume wote wamekamilika, wanawake hawajakamilika isipokuwa wane. Wamezungumza hivyo, wa in kana alhadithu tukulima fi. Waislamu watukufu, akawa ndio mwanamke bora katika wanawake wane wanaobeba ulimwengu: Asiya bintu Muzahim, Maryamu bintu Imran, Khadijatu bintu Khuwailid wa Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wanawake wane wanaoibeba dunia katika ubora. Khadija bintu Khuwailid aliolewa na Mtume mwezi huyo, mwezi wa Safar, kana kwamba Mtume anawajibu, hizo nuksi mnazodai ziko wapi? Mbona sijaziona? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazana Khadija watoto sita. Watoto wane walikuwa ni wanawake, watoto wawili walikuwa wanamume. Nuksi ziko wapi mnaodai nuksi? Mbona nimezaa dhukuran wa inatha, wa kike na wa kiume? Mtume anajibu kwa vitendo. Waislamu watukufu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanamume walikufa ala qaidi hayatihi, wakati yuko hai Mtume Muhammad akawazika. Qasim akawa amefariki na Abdullah akafariki pia. Alimuita jina la baba yake, yuhyi dhikra abi, anahuisha kumbukumbu na uzito wa baba yake. Waislamu, baba ana nafasi kubwa, hata kama atakuwa na mapungufu, ndiyo baba huyo. Alipigana ili kuja wewe duniani, alifanya mengi ili tuwatekelezee wema wazazi wetu, lakini leo sivyo. Anazaa baba, anawaleta watoto 12 na anawahudumia. Akizeeka watoto 12 wanashindwa kumhudumia baba yao. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama watoto sita amezaa na Khadija. Anajibu mafunzo yasiyokuwa sahihi. Nyie mlidai kuwa mie nilimuoa Khadija na miaka 40. Vipi hili? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana majibu ya matokeo, hata kama kishaondoka dunia, lakini matokeo yake bado yanajibu. Nyie mlidai kuwa nilimuoa Khadija ana miaka 40. Miaka 40 kwenda 50 amekoma, hawezi tena kuzaa. Vipi hawa watoto? Mwenyezi Mungu ameniamrisha niwazae watoto niwanyonyeshe miaka 2 na mwaka mmoja, mkitaka kwenda miezi 9 ya mimba, hiyo ni miaka 3. Hiyo miaka 3, 3 mara 6 ni miaka 18. Vipi tena? Vipi mnazungumzia hilo? Yaani mie tu mnanichagulia yule ambaye kisha fikia umri mrefu, nyie mmeridhia hayo. Acheni mafunzo yasiyokuwa sahihi, kana kwamba anajibu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. La shaka alimuoa Khadija ni mkubwa kwake, lakini kwa nini mnang'ang'ana? Kwa nini mnachukua mafunzo yasiyokuwa sahihi? Alimuona miaka 40, anna lakum hadha, ipo aya na hadithi. Anawauliza Waislamu watukufu, akajifungua Khadija watoto sita, miaka 3 akawa ameifanya, anatekeleza amri ya Mungu, wafiswaluhu fi amaini, wanyonyesheni watoto miaka 2 na mwaka mwingine wa kubeba ujauzito. Hiyo ni miaka mingi, mwanamke hawezi akazaa. Anajibu yale mafunzo mlokuwa nayo. Sio kila ulichosikia kinaweza kuwa ni sahihi. Kuna mengine ulisikia yanaweza kuwa si sahihi, lakini uliyasikia. Waislamu watukufu, Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akawa amepata watoto wa sita kwa Khadija. Tayari katika watoto wa sita wawili wamekufa. Mwenyezi Mungu anakataa kwa sababu mtoto ndiyo baba, mtoto ndiyo familia, mtoto wa kiume ndiyo jina lako, haliwezi likapotea. Mtoto wa kike ataleta kutoka katika familia nyingine. Banuna banu abnaina wa banatina wa banuhunna rijali alajanibu. Watoto ni watoto wa kiume, watoto wa watoto wanamume, watoto wa watoto zetu wanawake wanatoka ni wengine kabisa, wanatoka katika koo na familia zingine. Kwa hiyo jina lako litabaki kwa mtoto wako wa kiume, ndio anakuleta tena kwa mara nyingine. Waislamu, watoto wa kiume wote Mwenyezi Mungu akawachukua, anakataza hakuna kurithi, kwa sababu mtoto wa kiume yeye anabaki anakusubiria uondoke ili apate kukurithi. Waislamu, akabaki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watoto wane wa kike. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kumzika mmoja baada ya mwingine.
Mpaka akafikia wa mwisho binti Juwairiyatu yaumaidh, binti amechipuka Fatima Zahra, watu wote wanamtazama, wanajua kaifa taallaqat nafsu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bibnatihi, jinsi mtume anampenda Fatima. Alipewa taarifa, anaitwa nyumba fulani, ya Rasulallah, tunakuita ututembelee. Wakamwandalia mazingira mazuri, wanamjua kipi anakipenda. Anapenda kitoweo, mguu, mkono wa mbuzi unapochomwa, anapenda Mtume Muhammad. Walimjua wakaandaa, walivyoandaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arada yatanawalahu, akataka kula kile kitoweo. Mtume Muhammad akasita, kisha akawatazama damaat aina, akalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wanamuuliza unacho kipi kinachokuuliza? Anasema namkumbuka Fatima, miezi imekatiza, hajala kitoweo. Hii ndiyo nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamkumbuka binti yake fi ghiabia, wakati hayupo kabisa binti, anamkumbuka mwanangu hajala. Imamu Dhahabi anamwita Fatima fa innaha bid'atun mustafawiya, ni kiungo katika kiungo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqad kanat shabihatan bi abiha, alikuwa anamfanana baba yake. Mtoto akimfanana baba akiwa ni wa kike kidogo, ladha ya ulimwengu hairidhishi, lakini akimfanana baba yake akawa ndio azmalu nisail alamina, katika wanawake wazuri katika nyakati zake. Fatima alimfanana baba yake na alikuwa akitembea hata hadir, akitoka katika mlima wanamuona Mtume, yabkuna baada ya Mtume kufa, wakimuona Fatima. Alipendwa na baba yake mno. Waislamu, Fatima alikuwa na nafasi kubwa. Kila kijana anahitaji na anataka wajenge naye maisha, lakini nani atathubutu kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ghalabatuhum haibatu nubuwa, kila mmoja cheo cha utume kinamshinda, anashindwa kwenda kuzungumza, kwenda kumwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ali ibn Abi Talib, mmoja katika familia ya Mtume, taallaka, amesha maliza kabisa, mapenzi yamezidi, nitumie njia zipi? Hana wa kumtetea, kila akiulizia watu wanamwambia hatuna uwezo wa kwenda kumzungumzisha Mtume hilo jambo. Akimwona binti yake anamkumbuka mama wa binti, akimwona binti yake anapata amani katika nafsi yake. Hakuna yeyote anaweza kumzungumza Mtume Muhammad kuhusu binti yake. Waislamu, akaja Ali ibn Abi Talib akapiga goti, akamtazama kaka yake, kwa sababu ni mtoto wa mkubwa na mdogo, hawa wawili. Baba wa Mtume ni mdogo wa baba wa Ali ibn Abi Talib, ni mkubwa na mdogo kifamilia. Waislamu, Ali ibn Abi Talib jatha ala rukbatayhi, akapiga goti akamtazama Mtume, Mtume akamtazama Ali. Thumma faqiha majiahu, akafahamu vyema kilichomleta Ali ibn Abi Talib. Akamwambia, jita litakhtuba Fatima, mimi naona utadhani unakuja kumchumbia Fatima. Aliyun ilikuwa zungumze ndio, kusema ndio imeshindikana, kusema hapana imeshindikana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akamwambia, nenda ukatafute mahari. Ali ibn Abi Talib hata kuomba ruhusa alishindwa, kafala rajia, na anarudi kabisa, anakwenda kutafuta mahari, kibarua hakipo, hana kazi Ali ibn Abi Talib, na sheria haijatukubalia sie kuoa bila, hatuna uwezo wa kuwalisha wake zetu, kuwavisha wake zetu, kuwatafutia malazi. Hawa wana nafasi kubwa katika Uislamu. Ali ibn Abi Talib anarudi, anakwenda kutafuta mahari, kibarua baadaye. Ali ibn Abi Talib maisha yamempiga kweli kweli, anakwenda kukopa hakuna, anakwenda kwa yule. Siku ya matatizo ni moja, inakuwa ni nyeusi kweli kweli. Akienda kwa rafiki zake mambo hayakuendea vizuri. Ali ibn Abi Talib anarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado anamtaka Fatima. Mtume anamwambia leta mahari. Ali ibn Abi Talib anamwambia sina mahari ya Rasulullah. Lakini ndiyo mapenzi hayo, mapenzi yanauma. Mapenzi pia yana nafasi kubwa katika dini. Mtume aliyeshahidia. Usiwalaumu watu wakipenda, wakiwapenda familia zao, wake zao, wana nafasi, wana haki ya kupendwa wanawake.
Wapendeni sawa na sheria. Sheria ilituhimiza tuwaimbie kama tutaweza, tuwasifu kama tutaweza, tuwape ubora wao kama tutaweza, wapeni majina mazuri mazuri kama mtaweza. Alimwita ya Humaira, alimwita Aisha, cheupe wangu, anamwita Mtume Muhammad. Watu wanamtazama leo, Mtume nini? Mbona amekuwa romantic kwa leo? Anamwita ya Aisha, analikata jina, inaitwa tafkhim. Anamwita kimapenzi Aisha, alimwita Umu Abdullah, hana mtoto, anambadilishia jina Aisha. Asizoei jina limoja atachoka. Leo umebaki Baba Rashidi, Baba Rashidi, Baba Rashidi, ng'ombe azeeki maini. Baba Rashidi anakwenda kutafuta wapi watampa jina lingine, sheria inamruhusu. Waislamu watukufu, Ali anaambiwa Mtume nenda, anaambiwa na Mtume nenda ukatafute mahari. Ali anakwenda kutafuta mahari, ameikosa kwa mara nyingine, akamwambia Rasulullah, sina, nimekosa, lakini ndiyo mapenzi hayo yamenirudisha kwa mara nyingine. Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mbona mimi niliona uko na diru nafis, kuna ngao yako ya vita na nguo za vita za chuma, si unazo wewe? Akamwambia ndio, leta mahari. Ali ibn Abi Talib akachukua diru ile ngao yake na nguo za vita zote akapeleka kwa uchumba wa Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tayari Waislamu, ndoa imeandaliwa siku ya Alhamisi mwezi kama huyu ambao ni mwezi wanauita mwezi wa Nuksi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuoza Fatima na nguo ina rangi tofauti. Sina uwezo wa kutumia lugha zenu hizo, lakini nguo ina rangi tofauti. Maswahaba walijiandaa, maswahaba walikaa makini, wakamlaumu Mtume na Rasulullah, leo siku kubwa ya kumwoza binti yako, lakini ndiyo leo ametoka na nguo tofauti yenye rangi tofauti. Nadhani lugha mmeielewa. Wakawa wanamlaumu Mtume, ungetuachia tuiandae ndoa. Akamwambia laisa lihadha khuliqna, sio hayo tumeumbiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa Ali ibn Abi Talib binti yake baada ya kumwoza, kisha akamwambia nenda ukatafute kibarua. Ali ibn Abi Talib anakwenda kutafuta kibarua. Ma baada al-amal, nini kilitokea baada ya kibarua cha Ali ibn Abi Talib? Baada ya kikao chetu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha innahu kana lil awabin ghafura. Na kusifu Allah na kutukuza, wewe ni mmoja, huna mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wako pia mjumbe wako. Amani na salama ziminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, yana alize na sahabazi na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Watukufu wa Islamu, Ali ibn Abi Talib anakwenda nyumbani, yuko na mke wahia Juwairiyatu yaumaidh, bado mbichi kabisa, anakaa na Fatima. Lakini kibarua ambacho alikipata ni kibarua ambacho kinatupa mawaidha na kinatupa mafunzo makubwa. Alitafuta kibarua Madina nzima ya Mtume Muhammad alikosa, akapata kibarua cha kuwatekea maji watu kwenye kisima. Acha kudharau kazi, usithubutu kudharau kazi. Ali ibn Abi Talib ndicho kibarua chake. Kibarua hicho utalipwa ngapi Ali? Kila mwanamama akija kuteka maji, kwa sababu wanavuta ile kamba kutoka katika kisima, kuna uzito na mikono ya wanawake milaini. Yusrina dhalubin hatta la haraka lahu wa hunna adhafu khalqi llahi insana, ni madhaifu mno. Akivuta ile kamba mara mbili mara tatu, mume huku ndani hatopata huduma bora. Kwa hiyo mwanamama anaamua na kwenda kuteka maji, lakini nakwenda na tende moja, tende moja, anakwenda na tende moja, anampa Ali. Ali anachukua tende, anavuta ile ndoo, anammiminia mwanamama, anakwenda nyumbani. Hivyo siku nzima ndicho kibarua ambacho anakifanya Ali ibn Abi Talib. Mtume ndiyo raisu daula, mtume ndiyo kiongozi, mtume ndiyo mtume, mtume yote. Chukua namba ya kwanza alichukua duniani. Ana baitul mali, ndiyo kama berbe kwa huyo wakati anaiongoza, lakini mkwe wake anaifanya hii kazi. Hakuna haki ya kuchukua mali za umma.
Zikunufaishe wewe. Piga kazi Abdallah, utakaa utasema. Fanya kazi kwa bidii, acha kudharau kazi. Watu tunadharau kazi, tunaishi maisha duni, maisha mabaya, maisha ambayo hayafai kwa matatizo tu ya kudharau kazi. Piga kazi Muislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafahamu vyema kama mdogo wake ambaye ndiyo mkwe wake anafanya hiyo kazi, anavuta hii kamba, kwa siku anapewa tende moja. Nenda katika kitabu Al-Ibar fi Tarikhi Man Abar upate uhondo jinsi anavyovuta hii kamba. Ali ibn Abi Talib anavuta kamba, miezi inapita, mwezi unakatika na mwingine na mwaka, Mtume yuko pale pale. Waislamu watukufu, Ali ibn Abi Talib anakwenda kwa mke wake, tayari mikono imeshabadilika, mikono imebeba mambo huku mazito mazito, mikono sio tena ya kawaida. Anakwenda kwa mke wake, anamwambia tazama, basi zungumza na mzee atusaidie, mwambie baba yako atusaidie. Fatima anakwenda kwa baba yake, anakwenda kuzungumza na baba yake. Alipofika kwa baba yake anashindwa kuzungumza. Kuomba Waislamu ni udhalili, masala ni udhalili, ni kitu kichafu, ni kitu kibaya. Ukiwa shekhe pambana sokoni, ukiwa shekhe pambana katika kazi zako, ukiwa msomi wa dini pambana, wasikukuti walipokuacha. Binadamu hawana huruma, utakufa. Watoto wako wengi, mashekhe walitoweka. Ametoweka Shekhe Umudu, nani anafuatilia familia yake? Shekhe Mjosi alitoweka, nani anafuatilia familia yake? Shekhe Yusuf alitoweka, familia yake iko wapi? Mashekhe kemkemu alishatoweka Hamza, nani anaijali familia? Acheni mimbari mzikute baada ya magharibi, mwadarasishe watu. Mchana pambaneni na walimwengu, hakikisheni mnakula halali. Waislamu watukufu, Ali ibn Abi Talib anamtuma mke wake, mke ameshindwa kwa sababu ni udhalili. Anarudi kwa mume wake, nimeshindwa. Nenda ukamwambie mwenyewe, wewe ni mkwe wake, atakuelewa. Akamwambia kwenda sendi, siwezi kwenda. Waislamu, Fatima anarudi kwa mara nyingine. Kana tathanu birraha, alikuwa anatwanga au anapata unga ambao unatoka katika buri, katika shairi, katika ngano. Yeye ndio anautwanga, na yeye mikono imeshabadilika. Akienda kumuonesha baba yake, baba akaona mikono, akamwambia mikono mizuri mwanangu. Tayari ya mtume haji anahisi kuwa mtume hakuelewa. Akarudi kwa mume wake akamwambia, sirudi tena kwa baba, sintorudi tena. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ghafla kawaona wawili yatiani, wote wawili wanakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kipi kinawaleta? Ni kuomba mtume awasaidie. Walivyofika, Ali anamwambia mke wake zungumza, huku anampiga mkono zungumza, na mke anamwambia we zungumza, wewe si ndio mwanamume, utazungumza wewe. Mtume anawatazama jinsi wakipigana mikono. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia zungumzeni nini, kipi kimewaleta? Ali ibn Abi Talib anamuonesha mikono na Fatima anamuonesha mikono yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia nini, bado sijaelewa. Wanamwambia Mtume tusaidie. Akamwambia sikilizeni nikwambieni, binadamu akila kile ambacho kinatoka katika jasho yake ni bora kuliko masalatu nasi, ni bora kuliko kuwaomba watu. Hicho ndicho ambacho nakuhusieni, lakini nakupeni dua muiombe ili Mwenyezi Mungu akurahisishieni maisha yenu, ili muweze kupata kibarua. Si kwamba mtapata pesa, muweze kupata kibarua. Akamwambia someni hii dua: Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, waslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, waslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al alhayata ziyadatan lana fi kulli khairin. Dua bora nampa Ali ibn Abi Talib na mke wake. Waislamu, namaliza mazungumzo yangu nikisema huwezi ukapumulia kwa pua la mwenzako, kamwe haiwezekani. Pumzi unazozitoa utazitoa kupitia pua lako. Narudi nikisema yule ambaye anategemea vya ndugu yake hufa maskini. Namalizia darasa langu nikisema ukisubiri viato vya marehemu utatembea peku muda mrefu. Thumma alamu ibadallah أنكم في يوم الجمعة سيد الأيام، فصلوا فيه وسلموا على سيد الأنعام ذي الوجه الأنور والجبين الأزهر الشافع المشفع في عرصات يوم المحشر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي الحسنين علي وعن ستة المبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم هذا جهدنا فارض عنا. اللهم هذا الدعاء وإليك الإجابة وهذا الجهد عليك تكلان. اللهم إن لنا في أجواف الآباء آباء وأمهات وجيرانا وجارات وإخوانا وأخوات. اللهم أنس في تلك البقاع وحشتهم، وارحم اللهم تحت الثرى غربتهم، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. آمين آمين آمين.